Mkutano huu tayari umefunguliwa rasmi. Sasa bila kupoteza wakati, tunaenda kwenye tukio la utambulisho. Kwanza kabisa na kwa upekee niwatambulishe wapiga kura wa uchaguzi mkuu mwaka 2020. Naomba mnyooshe mikono juu. Hawa ndio wapiga kura wa uchaguzi mkuu mwaka 2020. Karibuni sana na mjisikie mko huru. Baada ya utambulisho huo wa wapiga kura, watu muhimu sana katika mkutano na katika uchaguzi ambao mara nyingi wamekuwa wakisahaulika kutotambulishwa katika mikutano wakati wao ndio wahusika wakuu. Nitambue uwepo wa makatibu wa chama cha wananchi CUF wa wilaya za mkoa wa Mtwara na wilaya za pembezoni, yaani jirani na mkoa wa Mtwara, popote walipo wanyoshe mikono. Nitambue uwepo wa wenyeviti wa wilaya zote za mkoa wa Mtwara, pia na wenyeviti wa wilaya jirani za mkoa wa Mtwara, wanyoshe mikono. Asante. Nitambue uwepo wa wajumbe wa mkutano mkuu taifa wa chama cha wananchi CUF.
Mgombea mwenza, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa viongozi wote mliopo itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Mheshimiwa, kwa majina mimi naitwa Waziri Yusuf Yassin, ni mwenyekiti wa chama wilaya ya Newala, lakini pia ni mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa la chama chetu. Sambamba na hilo, mimi ni mbunge ndio mfano kushika kufanya kampeni Newala mpaka sasa. Mheshimiwa Haki, nimepewa dakika moja ya kujitambulisha na kutoa salamu. Nichukue fursa hii kukujulisha wagombea wa ubunge wa chama chetu wa mkoa wa Mtwara kwa research ambayo nimeifanya, tayari tumeshinda jimbo la Mtwara mjini, tumeshinda jimbo la Mtwara vijijini, pale Nanyamba tuko 50 kwa 50, tumeshinda jimbo la Tandahimba, tumeshinda jimbo la Newala mjini, tumeshinda jimbo la Newala vijijini. Jimbo la Masasi ndio wa kwanza kutangazwa kabla ya sisi wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya siyasemi kwa kuwapendezesha watu, nayasema kwa tafiti.
Huyu ni mgombea ubunge wa jimbo la Bagamoyo ambaye CCM wanasema hajui kusoma na kuandika, wakati ni injinia ana digrii mbili. Hii ni ajabu na kweli. Waheshimiwa, mnaweza mkajiuliza huyu na mimi nalifahamu, nimekuwa na kesi mbili hapa za kufanya mikutano bila kibali. Mnajua polisi walikuwa wanasema hivyo, ndugu yangu Inspekta Mushi alikuwa ananiambia, naiba Salvato Ipakapo, naibu mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria chama cha wananchi ambaye katika msafara huu mimi ndiye team leader, kampeni meneja mgombea urais. Pamoja nami nimeambatana na Mheshimiwa Miraji Mchungiko, nyosha mkono, pamoja naye Mheshimiwa Hamisi Sabuka, hao ni wasaidizi wangu katika msafara huu, na mimi mwenyewe. Sawa. Nipende kutambua uwepo wa wagombea udiwani katika kata zote za mkoa wa Mtwara. Nyosheni mkono popote mlipo. Wagombea udiwani wa chama cha wananchi. Hongereni sana kwa kusimamia chama na kuendelea kusemea katika majukwaa ya siasa, na ninaamini baadhi yenu mlikuwa madiwani, mmefanya kazi nzuri sana, wananchi wanasema watawarejesheni. Nyosheni mkono kama tunawarejesha. Wanarudi pamoja nao kuna wale wanaosubiri muda wa kuapishwa kama alivyosema mjumbe wa baraza kuu Mheshimiwa Yusuf Ali, wabunge wote wa mkoa wa Mtwara wanaosubiri kuapishwa na wale wa wilaya za jirani, naombeni mnyoshe mkono popote mlipo, pamoja na mkoa wa Lindi. Na muone Mheshimiwa Mteke, na muone Mheshimiwa Mafuta, nawaona wote. Baruani nimekuona kwa Baruani Lindi manispaa. Basi huyo ndo Baruani amerudi tena kwenye nafasi yake. Sawa jamani, kwa kuwa tunaenda haraka sana na muda, naomba nitumie fursa hii kumnyanyua Mheshimiwa bosi wangu Charles Mohamed Harun, huyu anaitwa Harun Mohamed Charles, mbunge wa Chake Chake kwa mwaka 2010 2015, kapumzika kwa ajili ya ujenzi wa chama. Sasa hivi katibu mkuu wa chama cha wananchi amesema anarudi tena bungeni kwa sababu tulikataa wabunge wakaenda na taifu, hawajafanya lolote. Tunataka sasa kazi yenye nguvu. Anasema kule Zanzibar tunasubiri kuapishwa, hii bado tunachelewesha, tumepeleka Mtwara. Mwambieni Mtwara tuko tayari. Mheshimiwa Abdul Karim. Haki haki sana furaha jamani, watu wasiopenda haki, nani mwenye mstari wa haki? Waheshimiwa wapiga kura wa mikoa ya Kusini, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufika hapa salama katika mkutano wetu huu wa ufunguzi wa kampeni za chama chetu kwa mwaka 2020 kuelekea 2025. Lakini pia tukushukuruni nyinyi kuacha shughuli zenu mkafika hapa kuja kusikiliza sera za chama chetu au chama chetu, sera zetu za haki sawa na furaha kwa wote. Mheshimiwa wananchi, mmefahamishwa hapa jina langu Harun Mohamed Shamis, nilikuwa mbunge wa chama chetu kutoka jimbo la Chonga, wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba mwaka 2010 mpaka 15, 2015 mpaka 20 nikasubiria kujenga chama ili kukitia nguvu zaidi, na sasa chama hichi mimi ni katibu mkuu wake. Kama mnavyoona hapa, chama hichi tumekijenga katika sura mpya kule Zanzibar, na katika sera yetu mwaka huu ndio tumeongeza furaha kwa wote, ambayo haki sawa ilikuwa ni sera ya mwanzo, tumeongezea haki sawa na furaha kwa wote. Mheshimiwa wananchi, Zanzibar wanakupeleka
Ajili ya kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini pia majimbo 9 tunayo pale Unguja. Maana ukisema Zanzibar ni visiwa viwili, Unguja na Pemba. Sasa majimbo 18 ya Pemba hayatelezi, lakini pale Unguja tulikuwa na majimbo yetu 9 mwaka 2015, tunayo vile vile, tunapambana kuongeza mengine, na sasa hivi majimbo yote ya Zanzibar ni 50. Kwa hiyo kama sisi tunayo 18 Pemba na 9 za Unguja, ina maana tuna majimbo 27. Watani wetu sisi wana majimbo 25. Watakuwa katika serikali ya umoja wa kitaifa. Rais tunayo wa Zanzibar Mheshimiwa Musa Kombo ndiye mgombea wetu, na mgombea kwa sisi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi atakuwa makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Waheshimiwa wananchi wa mikoa ya Kusini, tunakuhakikishieni hayo Zanzibar, tuko tayari. Tunataka na Kusini msiwaangushe. Tumekuja kufungua kampeni hapa maksudi, na sisi tumekuja kutoka Pemba, tumevuka bahari mbili za Indian Ocean, kutoka Pemba kuja Unguja na Unguja kuja Dar es Salaam, tukatoka Dar es Salaam mpaka hapa kuja kuunga nguvu na nyinyi. Chama chenu cha CUF kimetoka katika tanuri. Nyote mnajua dhahabu inakuwa chini ya ardhi na inakuwa na udongo, ukiona hapo huwezi kujua kama ni dhahabu. Baada ya kutoka katika tanuri inaingizwa katika sulfuric acid, ndio unaona inang'ara. Sasa CUF inang'ara katika mng'aro mpya 2020 kwenda 25, sio tena ile CUF ilikuwa 2010 25. Haki mko tayari? Mnatuhakikishia majimbo ya Kusini? Asante sana Mheshimiwa wananchi wapiga kura, sitaki nichukue muda mwingi kwa sababu meza kuu ina mambo mengi na muda umekwenda, lakini siku bado zipo. Leo ni mwanzo, tutakuja tena tushirikiane katika kampeni. Haki! Asante sana.
Asante Mheshimiwa Khalid Mohamed Chatu, katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF. Kwa kuwa ameshaongea katibu mkuu, Mheshimiwa Rukia Kassim, mbunge wetu kutoka Zanzibar, nyosha mkono tuambia sisi Zanzibar tuko vizuri. Mmemwona eh? Pamoja na mama.
Mtwara habari! Asanteni sana. Mimi naitwa Rukia, ni mjumbe wa Baraza Kuu wa Chama cha Wananchi CUF. Nimekuja hapa kuja kwenye uzinduzi pamoja na kuambia wenzetu Wanamtwara, Wanamtwara, jipangeni kwa chaguo sahihi la nchi hii ni CUF. Tuhakikishe tunaweka mbunge wa CUF mashine ya kusini, halafu tunahakikisha profesa wa uchumi ndiye atakayeshinda urais nchi hii. Na wahakikishia Wanamtwara, mukimchagua profesa wa uchumi mambo yote yatakuwa poa Mtwara. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rukia kwa kulitambua hilo na kuwaelekeza wananchi wa Mtwara na Tanzania kwa ujumla. Ni kweli nchi ina changamoto nyingi sana za kiuchumi, na mtatuzi wa masuala ya kiuchumi ni mtu aliyebobea katika uchumi ambaye sio mwingine ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Wote wanajua hilo, Chadema wanajua hilo, ndio maana wakaweka pingamizi, nyinyi msipate mgombea mwana uchumi awasaidie Tanzania. Ukimweka mwanasheria atakuwa anapeleka mahakamani, ukimweka daktari atakwambia unanizuiza kupona korona. Korona sio tatizo la Watanzania, tatizo la Watanzania ni uchumi. Wagombea wa urais wako zaidi ya 15, lakini kwa nini Profesa Lipumba? Mheshimiwa Kapaya yuko wapi hawa? Kapaya, kwa nini Profesa Lipumba na kwa nini wasichague wengine? Kama yeye kuelezea kwa ufupi wa dakika tano. Karibu sana.
Haki Tanzania kwanza. Wasomi haki, waheshimiwa wananchi, kwa kuwa tuko nyuma ya wakati na kwa kuwa tuna vyombo vya habari vingi hapa na TBC Wanatuonyesha nchi nzima. Mwenyekiti wa chama ambaye pia ndio mgombea wetu wa urais, Mheshimiwa Katibu Mkuu, waheshimiwa Watanzania mnaofuatilia mkutano wetu jioni ya leo, napenda mfahamu jambo moja. Shughuli ya kuwa kiongozi wa nchi sio shughuli nyepesi kama unavyotarajia Watanzania walio wengi. Sio shughuli ambayo inaweza ikafanywa na kila mtu. Na juzi Rais alitania, alisema wengine ataomba kazi, lakini hiyo sio hoja. Hoja ni kwamba tatizo la Watanzania ni nini? Na katika wagombea tulionao, wasifu wao wa ndani na nje ukoje? Tukiangalia wagombea tuliokuwa nao, katika wagombea wanne ambao naweza kuwazungumza na watatu, sisi kama chama cha wananchi tumeona tuje kuwaeleza tunawaletea mgombea wa aina gani. Sisi tofauti na wenzetu ambao wanakuja kuwaeleza mumchague mgombea wao, ima kwa sababu wamewaletea wasanii au kwa sababu mgombea wao au wanachama wao wamefanyiwa matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Hapana, sisi tunakuja kueleza pamoja na ile iliyotokea katika matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Profesa Lipumba mwaka 2001 alipigwa mpaka akavunjwa mkono, lakini hatuhitaji kumchague kwa sababu alipigwa akavunjwa mkono na jeshi la polisi. Hapana, tunahitaji kumchague kwa sababu ya haya nitakayosema. Profesa Ibrahim Haruna Lipumba huyu atakayesimama mgombea ni mtu pekee mwenye elimu ya juu, sio Tanzania, nchi hizi za Afrika, katika wagombea wote tuliokuwa nao na katika marais wote wa Afrika hakuna rais mwenye elimu ya uchumi kama aliyokuwa nayo Profesa Ibrahim Haruna. Kwa hivyo hatukuwaleta wasanii wa kusaidia kumwombea kura, hapana. Profesa Lipumba anajiombea kura yeye mwenyewe kwa wasifu wake. Profesa Lipumba amepata kupata tunu zile shahada, no, zawadi za kitaaluma tatu katika masuala ya uchumi. Katika wagombea tuliokuwa nao Tanzania hakuna hata mgombea mmoja mwenye zawadi za kitaaluma. Profesa Lipumba ni Fulbright visiting economist katika masuala ya uchumi. Na leo bara nzima la Afrika, Fulbright visiting economist ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kutoka Chuo Kikuu cha Tabora. Kama wengine mnanisikia, kama mnaye tuonyesheni na nyie profesa wetu ni nani. Kwa hiyo tunaomba mumchague kwa sababu ni mtu mwenye uwezo wa kutatua matatizo ya kiuchumi, sio ya Tanzania tu. Ndio maana watu wenye uwezo wa kufikiri, watu wenye uchumi mkubwa duniani, Marekani, Norway, Sweden, wote wanamtumia Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, sio kwa kumwalika kwenye semina tu, wanamwalika mpaka kwenye bunge la Marekani, anakwenda kuwashauri wa Marekani namna ya kurekebisha uchumi wa dunia na kufuta madeni ya Afrika. Huyu ndio Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Hatuombi mumpigie kura kwa sababu alivunjwa mkono, hapana. Haya ni matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu, tutashughulika nayo kisheria. Tunaomba kwa sababu ya taaluma aliyokuwa nayo kichwani mwake. Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ni Mwafrika Mashariki pekee aliyeteuliwa na katibu mkuu aliyekuwa Umoja wa Mataifa Kofi Annan katika timu ya kushughulikia kumshauri masuala ya kiuchumi. Alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Hawa tuliokuwa nao wagombea wengine, hakuna hata aliyechaguliwa kumshauri namna ya kuendesha mkutano wa Profesa Lipumba amefanya. Profesa Ibrahim Haruna Lipumba huwezi kumlinganisha na mgombea yeyote katika wagombea tuliokuwa nao. Profesa Ibrahim Haruna Lipumba sio tu kiongozi wa chama cha wananchi, lakini unaweza ukasema ni kiongozi wa viongozi wa vyama vya siasa Tanzania kwa sababu Profesa huyu mwaka 2000 ndio alisema akipata fursa ya kuiongoza Tanzania atamfanya mtoto wa Kitanzania asome kwa kadri ya uwezo wa akili alizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Sivyo ilivyokuwa kipindi hicho, mtoto wa Kitanzania anasoma kwa kadri ya uwezo wa pesa alizokuwa nazo mzazi wake mkono.
Shilingi 100, walau serikali ipate shilingi 47. Sisi wakakataa. Magufuli kaja kaanzisha kamati ya kufikiria, anasema tumeibiwa dhahabu, mikataba ya kipuuzi kabisa. Profesa akasema mwaka 2000 Magufuli anakuja kuteleza 2015. Huyu ndio Fulbright visiting economist, mgombea wa chama cha wananchi. Huwezi kumfananisha na mgombea mwingine yoyote. Kwa mwenyekiti uliofanya mengi na muda mchache siwezi kueleza yote. Naomba nikukaribishe uweze kuzungumza na Watanzania na uombee kura vijana wako, akiwemo makamu mwenyekiti wetu, mbunge wa jimbo la Mtwara kwa njia ya Kusini. Haki! Haki sawa kwa nani? Haki wapenda haki. Mtwara ngangari! Wanaume! Wanawake! CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyanga nyanga, lembe lembe, mlalo wakati, kifo cha mende. Ndugu zangu wa Mtwara, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo kuja kuzindua kampeni yetu hapa Mtwara. Pili, niwashukuru nyie kwa kuchukua muda wenu na kuja kushiriki katika uzinduzi wa kampeni. Na washukuru viongozi wenzangu walioandaa utaratibu. Ndugu zangu, hii siyo mara ya kwanza kuja kuzindua kampeni Mtwara. Mwaka 1995 Mheshimiwa Maftaha, ulikuwa darasa la ngapi? Maftaha katika darasa la tatu, katibu mkuu wetu wa chama cha CUF muasisi Mzee Shabani Hamisi Mlongo, nilipoteuliwa kuwa mgombea, alinieleza kampeni yetu tutazindua mikoa ya kusini, tutaenda Mtwara kuzindua kampeni, kwa sababu mikoa ya kusini imeachwa solemba na CCM. Kwa leo 2020 nakuja kuzindua kampeni Mtwara ili kuwakumbusha wananchi wa Mtwara ile dhana ya kanda ya maendeleo ya kusini, Southern Development Corridor, tunahitaji kuitekeleza kwa vitendo, ikiwa ndugu zangu wa Mtwara, ndugu zangu wa Lindi, mtamchagua Profesa Ibrahim Haruna Lipumba awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kama kuna watu wana kila sababu ya kuwa na usongo dhidi ya CCM, hamnapo kama ndugu zangu wa Mtwara. Nahitaji kutaja hizi tarakimu, hizi takwimu Milioni 530 zao la korosho. Ilikuwa ukichanganya kahawa, pamba, katani, chai, tumbaku, hata ukaazima na karafuu ya Pemba na Zanzibar, ukazichanganya zote, zilikuwa hazifikii mauzo ya zao la korosho. Mwaka 2017, 2018 serikali ya CCM ikafanya mambo yake, mauzo ya korosho yakapungua toka dola milioni 530 na kufikia dola 110, toka dola 530 milioni na kufikia dola 110 milioni. Wananchi wa Mtwara, wananchi wa Lindi wakapewa umaskini na serikali. Wa Mtwara wa Lindi unajitokeza unasema unaenda kuunga mkono juhudi, unaunga mkono juhudi gani? Juhudi za kuwapa umaskini wananchi wa Mtwara. Ndugu zangu, kama kuna watu wana kila sababu ya kuwa na usongo dhidi ya CCM, hamnapo kama ndugu zangu wa mikoa ya Kusini, Mtwara na Lindi ya mikoa yake. Ndugu zangu, mjaliwa mna bahati, mna gesi. Mipango ya serikali, mipango ya TANESCO inaeleza kwamba kituo cha kufua umeme Mtwara megawati 600 kiweze kuwa kikijengwa, kiweze kujengwa mpaka leo hakiko. Ndugu zangu, gesi ni malighafi ya kutengeneza mbolea. Gesi ni malighafi ya viwanda vya kemikali. Leo hii kwa Mtwara pawe na ajira chetu, pawe na ajira nyingi kwa kutumia gesi kama malighafi ya viwanda. Kuna gesi Bahari Kuu. Mpaka sasa maamuzi ya kuichimba na kuichakata gesi hiyo bado hayajafanywa. Wenzetu Mozambiki tayari maamuzi ya kuichimba na kuichakata gesi ya Bahari Kuu yameshafanywa, lakini serikali ya CCM bado haijaweka mazingira mazuri ya kuweza kufanya uwekezaji mkubwa, vijana wa Mtwara na Lindi wakaweza kupata. Kama kuna watu wana kila sababu ya kuikataa CCM, hamnapo kama ndugu zangu wa mikoa. Mna bahati, mna bahari, lakini uvuvi unaofanyika mikoa ya kusini ni uvuvi ulio duni, uvuvi usiotumia vyombo vya serikali. Ukastaajabu tuna bahari kubwa, lakini eti Tanzania tunavua samaki wengi maji baridi kuliko tunaovua kwenye bahari. Wavuvi hawajapewa msaada wowote wa kuweza kuitumia bahari, kuweza kuvua. Mikoa ya kusini na bahati ya kuwa na ufukwe mkubwa. Mgombea mwenza wangu ni mwekezaji katika hoteli za utalii, amefika Lindi na Mtwara, anaiona bahari, anaona Fursa kubwa za kuweza kutumia ufukwe huu kuwa na biashara kubwa ya kitalii. Ni ndani mji wa kihistoria, lakini fursa za kusini haziishii kwenye ufukwe. Kuna mbuga ya Selous. Vyote hivyo ni vivutio muhimu vya kuweza kuongeza ajira ya vijana wetu ambao serikali ya CCM ambayo karibuni mwakani itafikisha miaka 60 bado haijaweza kufanya lolote kuweza kuwakomboa wananchi wa kusini. Tunahitaji kuleta mabadiliko, kuweza kuitumia mikoa ya kusini, rasilimali zilizopo kuendeleza wananchi wa mikoa ya kusini, lakini pia kuiendeleza Tanzania. Tuna bahati, kuna kilimo kinachostawi mikoa ya kusini, choroko, mbaazi, ufuta. Waziri Mkuu wa India alipotembelea Tanzania alieleza kwamba India iko tayari kununua tani milioni 7 za mbaazi, dengu, choroko na jamii ya kunde, lakini ahadi hiyo haikufanyiwa kazi. Soko la mbaazi limeharibika, wananchi wanaambiwa na sisi, kuleni wenyewe mbaazi. Ndugu zangu, tunahitaji kuleta mabadiliko, tuwapate wabunge, tuwapate madiwani watakaosimamia haki sawa kwa wananchi wote. Na tunapozungumzia haki sawa, ni pamoja na haki ya wananchi wa mikoa ya kusini, wasiwe raia wa daraja la tatu au daraja la nne, wawe raia wa daraja la kwanza, na tutumie rasilimali zilizoko mikoani hii kuweza kuendeleza wananchi wa mikoa ya kusini na Tanzania. Ndugu zangu vijana wameeleza, na nyie wenyewe mnaeleza hali ya uchumi kuwa ngumu. Umekuja msamiati mpya, msamiati ambao tulikuwa hatujausikia hata 2015, kwamba vijana wanasema vyuma vimefanyaje? Vyuma vimekata. Kwenye girisi ya kuweka kwenye vyuma vilivyokata ni sera za chama cha CUF, ni sera za kuboresha mazingira ya kufanya biashara, sera ya kuboresha mazingira ya uwekezaji, sera ya kuboresha mazingira ya ujasiriamali. Katika kipindi cha miaka 5 mzunguko wa fedha umekuwa mdogo. Saidi Fulani hapa katibu wetu alitueleza biashara haitoki, hakuna mzunguko wa fedha unaokidhi mahitaji. Tunahitaji kuibadilisha hali hiyo, kuboresha mazingira ya kufanya biashara, kuhakikisha kwamba ujazi wa fedha unakidhi mahitaji. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita ujazi wa fedha umeongezeka kwa chini ya 10%. Tunahitaji kuwa na lengo la kukuza uchumi huu uweze kuongeza ajira, alau kila mwaka uchumi, pato la taifa liweze kukua kwa 10%. Na ndugu zangu, hilo linawezekana. Ujazi wa fedha katika uchumi wa Tanzania alau kila mwaka uongezeke kwa 20%. Hilo pia linawezekana, ni swala la sera, mnajua linalolisema. Ndugu zangu, tunaweza tukaibadilisha hali.
Wakawekeza katika maeneo mbalimbali, wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa kigeni. Na ndugu zangu, ili tuweze kuendelea, tuwe na maendeleo ya muda mrefu, lazima tuwekeze kwa kina mama wajawazito na watoto wachanga. Leo hii tunapozungumza nchini Tanzania, kina mama wengi wanaenda kujifungua hawana damu ya kutosha miaka 60 baada ya kupata. Tunapozungumza watoto wamedumaa kwa kukosa lishe bora. Unaweza, kuna bwana mmoja anaitwa Bill Gates alitembelea Tanzania. Huyu ni tajiri mkubwa Marekani, ana kampuni ya kompyuta. Anasema alipokuja Tanzania, kila akitazama mtoto anakadiria huyu mtoto bila shaka miaka yake mitatu. Anamuuliza yule mtoto una miaka mingapi? Anamwambia na miaka 9. Anamtazama mwingine anasema una 6, anamwambia na 10, kwa sababu ya kukosa lishe bora. Na wataalamu, ndugu zangu, wa mambo ya watoto, na hili nalirudia kila wakati, wanaeleza siku 1000 za mtoto ndiyo siku muhimu, siku 1000 za mwanzo, miezi 9 akiwa katika tumbo la mama yake na miaka 2, ndipo mtoto anajenga ubongo wake, ndipo mtoto anapojenga maumbo yake, ndipo mtoto anapojenga kinga ya mwili. Ukinyima mtoto, ukinyima mama mjamzito lishe bora, maana yake unamhukumu mtoto awe na maisha magumu katika maisha yake. Chama cha Haki Sawa na Furaha kwa Wananchi Wote kinataka kuwekeza kina mama wajawazito wapate lishe bora, wajifungue kwa staha, watoto wetu wapate lishe bora, wajenge maumbo yao, wajenge akili yao, wajenge kinga yao. Ndugu zangu, elimu ndio ufunguo wa maisha. Mabaya kaeleza hapa toka 95 2000 chama cha CUF kilikuwa kinadai kwamba kila mtoto wa Tanzania awe na haki ya kupata elimu iliyo bora, kila mtoto ajielimishe kwa uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu na sio kwa sababu ya pesa alizonazo mzazi wake. Ndugu zangu, na elimu ya sasa inaenda na kutumia mitandao ya kompyuta, kutumia internet. Tunahitaji tuwekeze katika elimu iliyo bora. Kila shule ya msingi, shule ya sekondari iunganishwe na intaneti, na watoto wetu waanze kutumia kompyuta wakienda shule za msingi. Ndugu zangu, inawezekana. Jumuiya ya kimataifa ilieleza toka mwaka 2000 2005 iko tayari kushirikiana na serikali zozote zinazohitaji kupeleka matumizi ya kompyuta kwenye elimu ya watoto wao. Na ndugu zangu, elimu sio kwenda shule tu. Watoto waende shule wajifunze, watoto wetu waweze kushindana. Dunia ya sasa ni dunia inayoenda na mitandao. Unaweza kujiendeleza kwa lugha mbalimbali kwa kuweza kutumia kompyuta. Lazima tuwekeze watoto wa Mtwara na wao wakienda shule waweze kutumia, na hili linawezekana. Ndugu zangu, kilimo chetu ni kilimo ambacho kimepitwa na wakati. Mkulima mdogo Ni mkulima mdogo, lakini akawa ni mkulima mwenye tija, mwenye kipato kizuri. Lazima tuwekeze kwenye zana za kisasa. Serikali ya CCM katika miaka 5 iliyopita, kwenye kila shilingi 100 zilizotumiwa na serikali, ni shilingi chini ya shilingi 5 ndiyo zilienda kwenye sekta ya kilimo. Chama cha CCM kikiingia madarakani, tutatumia katika kila shilingi 100 shilingi 10 mpaka 15 zitaenda kwenye sekta ya kilimo, tuweze kuleta mapinduzi ya kilimo. Na ndugu zangu, Mtwara hapa na Lindi yake, mazao mbalimbali yanastawi, mazao ya kutumia ndani ya nchi, lakini pia ya kuuza. Wachina wako tayari kununua tani milioni 1 za muhogo kama tunazalisha muhogo wa kutosha. Kwa hiyo tukileta mapinduzi ya kilimo, tutaongeza ajira. Na ndugu zangu, mapinduzi ya kilimo ndiyo yanayoleta mapinduzi ya viwanda na kuongeza ajira katika viwanda. Ikiwa una kilimo kizuri, gharama zako za chakula zinaenda chini. Kilimo kizuri maana yake una malighafi ya kupeleka kwenye viwanda. Mihogo ikasagwa ikawa unga, ukawa na viwanda vya kutengeneza vyakula vya mifugo, ukawa na viwanda vya kuchakata korosho, ukawa na viwanda vya kuchakata choroko ambayo ina soko kubwa nchi nzima. Ndugu zangu, tunahitaji huduma za afya za msingi iwe ni haki ya kila Mtanzania. Serikali ya CCM haitumii fedha vizuri kwenye sekta ya afya. Jumuiya ya kimataifa ilikubaliana kwamba alau kwenye kila shilingi 100 zinazotumiwa na serikali, shilingi 15 ziende kwenye sekta ya afya, lakini katika Tanzania chini ya shilingi 6 zinakwenda kwenye sekta ya afya. Na vilevile katika sekta ya afya unaweza ukatumia mitandao ya kompyuta na intaneti kutoa ushauri na tiba kwa wagonjwa ambao wako mbali. Zahanati zetu, hospitali zetu zinapaswa kuunganishwa na mitandao ya kompyuta. Ndugu zangu, ili tuweze kuyapata hayo, tunahitaji tuchague serikali itakayosimamia haki, itakayosimamia demokrasia. Nchi yetu haina haki. Kuna watu wengi tu wamenyimwa haki zao. Chama cha CUF, ikiwa mtanipigia kura mkanichagua kuwa rais, nitaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa nini nitaunda serikali ya umoja wa kitaifa? Ili lile jukumu la kupata katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia liweze kukamilika, tuweze kuwa na katiba ambayo italinda haki za kila mwananchi. Hata Mwalimu Nyerere alizungumza, alisema kwa katiba hii ya 1957 yeyote, hata mimi nikitaka kuwa dikteta, nitakuwa dikteta. Tunahitaji lile zoezi la tume ya Jaji Warioba liweze kukamilishwa, na namna ya kulikamilisha zoezi hili ni sisi sote kwa pamoja kuweza kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa, tukakamilisha zoezi hili, tukaweka utamaduni wa ushirikiano, tukaweka utamaduni wa kuheshimu haki za Binadamu, tukaweka utamaduni wa mahakama kuwa huru, tukaweka utamaduni wa vyombo vya habari kuwa huru, ili tuweze kujenga misingi mizuri ya demokrasia na kuheshimu haki za binadamu. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaomba Oktoba 28 mtakapoenda kupiga kura, msipoteze kura zenu. Mgombea ambaye anajua matatizo ya nchi yetu, ameyafanyia utafiti, ameshiriki katika kuweza kuleta mabadiliko hata nchi za nje, ni si mwingine bali ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Na ndugu zangu wa Mtwara na Tanzania kwa ujumla, ikiwa mtanichagua kuwa rais, nitafanya kazi kwa uadilifu wa hali ya juu, nitajenga uchumi unaoongeza ajira kwa vijana wetu, nitahakikisha naheshimu haki za binadamu, najenga misingi mizuri ya demokrasia, ili ninapomaliza kipindi changu niwe rais wa kwanza kutoka Tanzania ambaye anaweza akapata tuzo la Mo Ibrahim, Msudani ambaye anatoa tuzo kwa marais wanaojenga uchumi, kuheshimu haki za binadamu na kujenga demokrasia katika nchi zao. Kwa hiyo hilo litakuwa lengo langu la kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinatamalaki katika nchi yetu. Kunakuwa na muungano usiokuwa na matatizo ambao wenzetu Zanzibar na sisi Tanzania bara tunakubaliana kwamba huu ni muungano wenye tija. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wa Mtwara, na kupitia nyie hapa Mtwara, nawaomba ndugu zangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Oktoba 28, Oktoba 28 mjitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura na mumchague Profesa Ibrahim Haruna Lipumba awe rais wa Jamhuri, na Bi Hamida aweze kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kina mama, chama cha CUF kinaamini katika haki sawa kwa wote, na ndiyo maana mkutano mkuu wa chama baada ya kumteua Bi Hamida, wote wameniunga mkono Bi Hamida awe mgombea mwenza, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tarehe 28 anakuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bi Hamida, nakupa dakika mbili usalimie kidogo, ili niweze kumjulisha pia na kumtangaza mgombea wangu wa ubunge jimbo la Mtwara mjini, Mtwara Mikindani. Kwa hiyo nakukaribisha, lakini nami nasimama hapa hapa ili baadaye tuweze kuimaliza kazi.
Asanteni sana mheshimiwa. Mimi nimepewa kazi moja ya kumwombea kura mbunge mtarajiwa ambaye Tunaomba watu wa Mtwara kura kwa Rais Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba pamoja na wagombea wote wa Mtwara. Haki!
Haki ni Hamida anatoka Zanzibar, na swala la haki ni swala la sisi sote. Kuna jambo moja ambalo linawagusa sana Wazanzibari, lakini pia linawagusa sana wananchi wote wa Tanzania wanaopenda haki. Katika muda wa miaka kama 7 na zaidi kidogo, kuna mashehe ambao walikamatwa Zanzibar wakaletwa bara na wamekuwa wamo ndani kwa zaidi ya miaka 7. Mimi binafsi mwaka 2014 nilikwenda gereza la Segerea kwenda kuwatazama, na mwaka 2018 nikiwa na marehemu Katibu Mkuu Khalifa Suleiman, vile vile nilikwenda kuwatazama katika gereza la Ukonga. Wakati umefika, wakati umefika wa mashehe hawa na wananchi wengi ambao wamo ndani wanapelekwa kwenye kesi, kesi zinaahirishwa, uchunguzi unaendelea. Tunatoa wito kwa Rais Magufuli, mambo haya yako chini ya uwezo wake. Basi hata kabla ya uchaguzi huu kumalizika, hata kabla ya kampeni hizi kumalizika, awaachie mashehe hawa wa Bwamto walioko ndani na ambao hakuna kesi ambayo yenye mashiko imepelekwa mahakamani. Sasa ni zaidi ya miaka 7, na inaweza ikamsaidia kidogo akapata kura mbili tatu hapa na pale. Kwa hiyo tunatoa wito huo kwamba wakati umefika, na yeye anajua jambo hili nilishaenda kulipeleka kwake, sikutaki kulizungumza, wakati umefika, wakati umefika wa mashehe yao kuweza kuachiwa waje wenye vitambulisho vyao vya kupigia kura washiriki waende kuchagua viongozi katika uchaguzi mkuu huu wa mwaka 2000. Mwisho, mashine ya kusema Maftaha na huyu kijana, sijui kama ile picha unayo ya mwaka 2005. Mwaka 2005 katika ule uwanja mwingine, uwanja wa Mashujaa, nilikuja kumnadi Maftaha Nachuma mumchague awe diwani akiwa bado yuko shule ya sekondari. Leo hii nashukuru na washukuru 2015 mlinichagua kuwa mbunge, na leo nakuja rasmi kuwaomba Maftaha Nachuma ambaye chama cha wananchi CUF kimempa wadhifa wa kuwa mshauri wangu mkuu kama makamu mwenyekiti. Na waomba muweze kumpigia kura, mumpigie kura kwa wingi Oktoba 28, na mimi mnanipigia kura tunapounda baraza la mawaziri, basi Maftaha Nachuma aweze kuwa ndani ya baraza la mawaziri kuweza kusimamia maendeleo ya Tanzania na maendeleo ya mikoa wa Kusini. Maftaha ngangari, Nachuma ngangari, Mtwara ngangari. Nani mbunge wa Mtwara? Nani mbunge wa Mtwara? Mheshimiwa Maftaha, wananchi wa Mtwara, najua una mikutano yako, lakini nimekunadi na ninakupa alau dakika 2-3 uweze kuzungumza nao Na hatimaye uweze kuhudhuria mkutano wetu. Karibu sana.
In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful, I testify none has a right to be worshipped but Allah. And peace be upon to the master of apostles, his family and companions. Assalamu alaikum wanamtwara. Assalamu alaikum makamanda. Tumsifu Yesu Kristo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tuamshe popo. Wakati tunasema tuamshe popo, mikono juu. Oye, oye,